Maombi ya kukemea roho za mashambulizi. Haya ni maombi ya kukemea roho za mashambulizi. Yawezekana ni wewe unapambana na roho za mashambulizi. Unamaliza hili linakuja hili, unamaliza hapa panakuja pale, mara mashambulizi ya afya, mashambulizi ya uchumi, mashambulizi ya amani kwenye familia, mashambulizi ya watoto na mambo kadha wa kadha. Unasema Mungu, itakuwaje? Ukipata pesa inaishia kwenye dawa na kutatulia matatizo. Umekuwa sio mtu tena wa kufanya maendeleo. Unawaza ndani ya moyo wako, itaisha lini? Usiogope juu ya hayo. Karibu katika maombi ya kuvunja roho za mashambulizi. Kila shambulizi linalotumwa na adui yako, awe ni wa wazi au wa sirini, maombi haya yataenda kufanya kitu. Amini, weka imani kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Haijalishi msimamo wako wa imani, lakini ongeza imani kwa Yesu, anaweza kukutatulia. Karibu katika maombi sasa. Inua mkono wako juu na kila naloenda kulitamka kwa muda huu, sema nakataa kwa jina la Yesu. Kila roho za mashambulizi, sema nakataa kwa jina la Yesu. Kila roho za giza, kila madhabahu za kipepo, chochote walichokulisha, chochote walichokuwekea, chochote walichokifanya kwa ajili yako, chochote ambacho wanakuwekea katika usingizi, chochote ambacho walifanya katika uchawi na uganga, vyote viharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Basi napoendelea kuomba, wewe endelea kukataa, endelea kutamka yale ambayo huyataki, yale ambayo yako katika mashambulizi, nenda kuyatamka, nenda kuyasema sasa, yaharibu, sema nakataa. Wakati naendelea kukuombea, utaona nguvu ya Mungu ya ajabu, na kila mipango ya giza na wao maadui zako wanaoweka roho za mashambulizi kwako, haijalishi yanatoka upande gani, pengine mashambulizi ya kifamilia, mashambulizi ya kindoa, mashambulizi ya kazi, mashambulizi ya maeneo ambayo upo, mashambulizi ya mipaka, mashambulizi ya nchi uliopo, yote yanaenda kukamatwa, yote yanaenda kupigwa katika jina la Yesu. Baba Mungu uliye mbinguni, unayesikia maombi yetu, niko mtumishi wako hapa, najiunganisha na mtu huyu ambaye ameinua mkono, ambaye kwa imani anaendelea kuomba hata kama maombi yake yamekuwa hayana majibu, lakini leo ninaomba Bwana yakatokee majibu. Kila mashambulizi yanayotumwa kwa mtu huyu, roho za visasi na malipizi, maneno mabaya yaliyotamkwa kwa ajili ya mtu huyu, na yakataa kwa jina la Yesu, na yavunja kwa jina la Yesu. Kila aliyechukua kiapo ili aweze kutesa maisha yake, ili aweze kutesa uchumi wake, na piga hiyo madhabahu, roho za visasi na malipizi, roho za mashambulizi, ondoka. Ewe mashambulizi kwenye nyumba, ewe mashambulizi kwenye kazi, ewe mashambulizi kwenye afya, roho za magonjwa, toweka kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali pana kusumbua, gusa mahali hapo, gusa mahali hapo, na kemea kila roho za magonjwa ya kutumwa, magonjwa ya kutupiwa kwenye afya mko, na kemea hiyo roho ikuachie. Toka we ugonjwa, toka mashambulizi ya afya, toweka kwa jina la Yesu. Yeyuka, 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 moto kwa jina la Yesu. Pigwa roho ya giza, ondoka, chemka, panda, haya, panda, panda, panda. Kila mashambulizi, chochote kile ulichotumiwa, liwe ni roho la majini, mapepo, mizimu, mikakati ya giza, maagano ya uganga, chochote kile ambacho walisema kwamba kitakupata, na kemea, toka kwa jina la Yesu. Panda iwe giza, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa kwa jina la Yesu. Toweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakuombea kama kuna mashambulizi kwenye ndoa, kama kuna mashambulizi kwenye kazi, unafanya kazi mahali lakini umekuwa unashambuliwa, unashambuliwa kwenye ndoto, unashambuliwa kwenye afya, na ikataa hiyo roho. Sasa hivi nguvu ya Mungu inapita, utaona mapigo ya moyo yanaenda mbio, maana kuna moto unapita, kuna operation ya kimungu inapita mahali ulipo. Yes, yes, yes. Naona kuna namna Mungu anafanya sasa hapo hapo ulipo, ulipojiunganisha na maombi. Natuma radi ya kimungu ipite mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Radi ya kimungu ikapiga maadui, ikapiga kila anayekufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Kila adui anayeinua ulimi kwa ajili yako, kila adui anayesimama kinyume juu yako, leo anapigwa na uganga wao unapigwa na uchawi wao unapigwa. Haijalishi uchawi wa wapi, haijalishi uchawi wa namna gani, uwe wa njia panda, uwe wa ukoo, uwe wa kifamilia, uwe wa mizimu, Kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Uchawi wa nchi yote ile, uchawi wa mazingira yote yale, tunavunja vunja. Uchawi wa Uarabuni, uchawi wa Amerika, uchawi wa Kenya, uchawi wa Kongo, uchawi wa Saudi Arabia, uchawi wa mahali popote pale, uchawi wa Tanzania, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hizo madhabahu, ninaharibu hizo madhabahu, madhabahu za giza. Uwe ni uchawi wa Uganda, nakemea kwa jina la Yesu Kristo, vyote viharibiwe kwa jina la Yesu. Uchawi wa Ethiopia, uchawi wa South Africa, ninapiga kwa jina la Yesu. Haijalishi ni uchawi wa nchi gani, moto kwa jina la Yesu, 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 moto kwa jina la Yesu. Tunateketeza uganga na uchawi, maana imeandikwa kwenye Hesabu 23:23 kwamba hakika hapana uganga wala uchawi. Nami nasema kwa jina la Yesu, kama vile Israeli ambavyo aliambiwa kwamba hakuna uganga wala uchawi juu yake, nami nasema juu yako hakuna uganga wala uchawi. Kila silaha unaorushwa juu yako na yeyusha kwa jina la Yesu. Adui asikupate wala asiguse chochote, na kuwekea protection ya kimungu, na kuwekea ulinzi. Pokea ulinzi kwa jina la Yesu, pokea ulinzi kwa jina la Yesu, ulinzi kwenye biashara zako, na kataa roho ya hasara mahali unapofanya kazi, na kataa roho ya giza kwa jina la Yesu. Pokea amani sasa, pokea amani sasa, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee, Mungu akujibie, Mungu ailinde familia yako, alinde uzao wako, alinde kila hitaji ambalo ulikuwa unalitamka katika jina kuu la Yesu Kristo. Amani ya kimungu iwe pamoja na wewe, na kutamkia baraka. Naondoa kila laana, naondoa kila mashambulizi, naondoa kila ugumu, naondoa kila uzito, roho ya uoga, roho ya hofu iliyokukamata ikuachie. Mungu akuinue tena, akupe tumaini jipya katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninakutamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimeona Mungu akitenda jambo jipya katika maisha yangu. Utukufu na heshima vimrudie Mungu ambaye anatenda, wala si mimi ambaye ni mwanadamu tu, sistahili jambo lolote, lakini Mungu anayefanya kwa ajili yetu, yeye ndo anastahili kutukuzwa na kupewa heshima kwa mambo haya. Pengine huna namba yangu wa WhatsApp, unasema mtumishi huyu ananibariki, natamani siku moja niwasiliane naye kwa njia ya WhatsApp. Wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba hiyo ni ya Tanzania. Anza na code namba ya Tanzania kama hauko Tanzania. Kama uko Tanzania wewe utaiandika kawaida tu, lakini yule ambaye hayuko Tanzania lazima uanze na 255 ndio utanipata. Kama hujaanza na hiyo 255 huwezi kunipata. Lakini pia wewe ambaye unasikia ndani ya moyo wako msukumo wa kumtolea Mungu sadaka yako ya kujiunganisha na maombi haya, unasikia kujiunganisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, wala sio lazima, na sadaka ni chochote ambacho Mungu amekusemesha na kile ambacho unacho, wala hakuna kiwango wala kipimo, maana hili sio fungu la kumi, ni sadaka ambayo Mungu amesema na moyo wako. Unasikia amani, basi unaweza ukamtolea Mungu sadaka yako kwa namba ya M-Pesa inayoonekana kwenye skrini yako. Kiasi chochote vile unasikia amani ndani ya moyo wako, unaweza kujiunganisha na maombi haya kwa sadaka yako. Lakini kama upo Kenya, unasema mtumishi wa Mungu, mimi sijui namna ya kutuma Tanzania, basi unaweza kaja tu kwenye WhatsApp yangu kaniambia, mtumishi wa Mungu, nahitaji kumtolea Mungu sadaka. Nitakutumia namba ya Kenya ambayo itakupa urahisi wa kuweza kumtolea Mungu sadaka yako. Tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Hata ukiandika tu Ndelwa utapata maombi na vipindi ninavyofanya kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.
Maombi, mu maombi, tutaomba mpaka.